Two, three. Vipi watu wangu, Steven Mukangai Babanora, Omwana Onora, man of tactics, nyota kwa metuka na kocha wa klabu ya Shauri Moyo Ingotse, all time top scorer. Tumeraukia kazini ya mapema na sasa tuko kazini, sasa ni mchana, tunajiandaa kuingia studio saa 7 kwa habari za michezo. Tulikuwa naye Cedric Msumba asubuhi akiangazia mechi kati ya Nigeria na timu ya taifa la Afrika Kusini, na sasa nataka tuangazie Ivory Coast na timu ya taifa la Congo DR kabla ya kuingia saa 7 hewani, na tuangalie mechi zote. Cedric Msumba, inakaa unakula vizuri kwa sababu macho bado ni mangavu na tumerauka kazini na tutakuwa pamoja usiku. Saa 7 inakaribia, upeo Radio Maisha kuangazia AFCON na kwa ufupi tu tukaangazia mechi ya kwanza, kumkumbusha ambalo kusikiza asubuhi Nigeria na timu ya taifa la Afrika Kusini, tutarajie mechi aina gani?
Ni mechi ngumu sana kulingana ya kwamba hizi timu zote ziko na ari ya kushinda kombe la Africa Cup of Nations.
Naam. Naam. Wana njaa.
Yeah, na ukisikia kama South Africa since ishinde hii kombe la Africa Cup ilikuwa 1996.
Naam. Naam.
Kama wale wachezaji kama ukiona kama Shaun Bartlett kama bado wanacheza na McFish kama bado walikuwa wanacheza, Lucas Radebe, Siyabonga Nomvethe, ni kitambo sana, na hawa wachezaji kama Shaun Bartlett nikimuona ni kama sasa wanaona ni kama kombe wanasongea karibu na kombe, lakini Nigeria si timu ya rahisi vile.
Macfish. Radebe. Umenikaribia. Naam. Naam.
Angalia Nigeria, ukiangalia mchezaji kama Troost-Ekong, I think amebadilisha ile Nigeria defense na akaifanya ikakuwa ni defense ambayo kila mtu anatamani kwa Africa Cup of Nations.
Naam. William. Aha. Yuko solid. Naam.
Imefungwa bao moja, anasaidiwa pale na Jay, mchezaji ambaye anapiga pale West Bromwich, anapiga pale na Zaidu Sanusi, piga pale nini back left.
Naam. Naam.
Hiyo the back three ni solid defense ingine ambayo kila timu ambayo iko AFCON ingependa kuwa nayo.
Naam.
Lakini pia hatuwezi ongelea defense bila kusahau ya kwamba kwa hiyo defense kuna tactical ambayo wame deploy, wamesukuma pia pale defender pale kupiga midfield kama Ola Aina amesukuma pale katikati, lakini ukiangalia si midfielder, lakini because ni utility player anajaribu kucollect mpira na transit kutoka kwa midfield, na akienda mbele pia anakuwa so dangerous, anaweza funga, anaweza piga pass, na akifika pale mbele inamaanisha mchezaji kama Moses Simon itabidi aingie pale katikati.
Naam. Aina, naam. Yeo, yeah. Yeye defender, naam. Aha. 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 Naam. Aha.
Sasa ni timu ambayo iko na maplayer ambao wanaweza complement both defense na striker.
Mhm. Aha.
Lookman, angalia chenye alikuwa anafanya, wamefanya mpaka Osimhen hajafunga, lakini wao wamefunga mabao.
Aha. Naam. Naam.
Sasa ni timu iko na kila kitu ambayo kinahitajika na ile confidence ya kwamba tumefika semi final na tumefungwa bao moja inamaanisha kwamba tuko strong.
Naam. Nataka tusonge zaidi. Mm.
Nakumbuka Bassey akiulizwa, Bassey aliulizwa ya kwamba mbona amfungi mabao? Alijibu ya kwamba mimi si striker, mimi kazi yangu ni defense.
Uliza mastriker.
Na hapa nilikuwa nawaambia umeona defense iko na shida. Sasa wewe uliza wale wenye wameandikwa hapa kazi ya kufunga mabao.
Wakueleze. Kisha baadaye kutakuwa na mechi ya kufunga kazi wenyeji Ivory Coast dhidi ya timu ya Jamhuri ya Kongo. Hii ni mechi unaizungumziaje?
Ivory Coast hawajatuonyesha ule uledi wa ile Ivory Coast ya 2010. Kumbuka kwamba Didier Drogba, Solomon Kalou wakipiga pale ile Ivory Coast walikuwa na leta mchezo ambao kila mtu angetamani Lakini sasa hii Ivory Coast iko na utepetevu.
Arthur Boka. Naam.
Ukiangalia kwanza pale katika line ya defense. Si kila na si ati ni Serge Aurier anacheza kila mchezo.
Serge Aurier si yule ambaye anaweza saidia timu.
Leo naona kocha amemleta Serge Aurier, kesho yake amemleta pale anapiga ni Singo.
Singo anacheza.
Unakuja pale defense center back unapata leo amepiga ni Ndicka, kesho yake amekuja pale ameleta Kasano. Unashangaa hii ni timu gani?
Kwa hivyo ni kama ana first 11.
Ana first, hata si first 11 peke yake.
Lakini caretaker, ni caretaker, coach ni caretaker.
Angalia angalia Krasso. Krasso amecheza akafunga bao, lakini game ingine inafuata hauoni Krasso akiwa kwa squad tena. Angalia pale Sir Ibrahim Sangare.
Lakini hivi unamaanisha aliwafunga bao Adingra inafaa pia anzishwe?
Ya, unacheki kama uko na wale wachezaji ambao wanakupea result, why change a winning team? Unajua na game of soccer kuna two lines of tactic. Wanasema if you have an attacking team and a weak defense, usijaribu kutoa your attacking line, because ukitoa attacking line uta invite pressure na your defense simply because iko weak uta concede mabao.
Mm. Week mabao utafunga.
So the only way to defend is to attack.
Naam.
Sasa ukiingiza maplayer kama akina Adingra ambao wako na ari ya kubeba mpira wakipeleka.